Ile habari ya Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu wote, ndiyo wokovu, ndiyo uzima, ndiyo kila kitu. Nataka nikwambie mpendwa Mbinga, sikiliza habari hii. Kama unanisikia, tega sikio lako usikilize habari hii. Yesu anakupenda. Usione tumekuja mahali hapa tumejisumbua. Hapana, Yesu anakupenda sana. Yesu ni wa thamani sana. Mahali hapa tunakuambia habari njema kwa faida yako, nasi tunanawa. Utasikia habari hii, kuna siku utasema ningalijua ningelisikia habari na kuitenda. Lakini kwa sababu unapuuzia, una mambo mengi, unasema maisha kwanza, nipambane kwanza. Nataka nikwambie hayo maisha unayosema unapambana nayo yatakupambanua vizuri baadaye, baada ya kubanwa, baada ya kupatwa na changamoto ambayo itakupata. Kwa hiyo ni habari nzuri sana kwako, itakayoleta amani, uzima na haki kwako, maana umekaa una bondobondo na magonjwa, tabu, mara masumbufu hapa na pale, hakuna msaada. Unaenda mahospitalini, unaenda mafamasi, unapata dawa, lakini bado hazikutoshi. Nataka nikwambie jioni ya leo, kuna mfalme wa falme, yeye ndio funga kazi. Kuna mfalme wa falme, yeye ndio mwisho wa yote, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo. Badilika mwana wa Mungu. Jioni ya leo nakuletea ujumbe unaosema hivi, ujumbe mzito na mjumbe mzuri kwako wewe, ambao unasema Mungu au Yesu Kristo hahitaji visaidizi wala wasaidizi katika yeye, maana yeye anatosha, peke yake anatosha, wala hahitaji visaidizi wala hahitaji vitu ambavyo vinasimama kukuponya wewe, badala yake havihitaji hivyo. Yeye ni mfalme wa falme, yeye anatosha. Yeye alishinda kitu ambacho watu wanakiogopa, alishinda mauti, alishinda mauti, akatupa na sisi uzima. Ukimpokea Yesu nawe umeshinda mauti. Ataka nikwambie jioni hii ya leo, Mungu hahitaji visaidizi, yeye anajitosheleza. Ukimwamini yeye, una uzima wa milele. Ataka nipambanue, niweke msingi ya kwamba watu wengi siku hizi kuna vinasaba vingi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinawafanya watu wamwache Mungu wavifuate hivyo. Watu saa hizi sio ajabu mtu anaumwa kwenda kuchukua maji ya upako, kwenda kuchukua mafuta ya upako, kwenda kuchukua chumvi ya upako, kwenda kuchukua udongo wa upako. Nataka nikwambie hivyo vyote havitakusaidia chochote. Hivyo vyote ni utapeli tu, hivyo vyote ni sanaa tu, ni maneno matupu. Ndio maana unaona unakunywa mafuta wewe, unamwagia watoto wako maji ya upako, lakini bado hali ni mbaya, hali ni mbaya. Nataka nikwambie, umemwacha ambaye ni uzima, umemwacha ambaye ni wokovu, umemwacha ambaye atakushindia, ambaye ni Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo pekee yake linatosha, peke yake linaweza, linaweza kila jambo, linaweza kufanya yote. Mungu ni pekee anaweza kila jambo, hahitaji mafuta ya upako, wala hahitaji maji ya upako, wala hahitaji keki ya upako, hahitaji udongo wa upako. Yeye mwenyewe anajitosheleza, anajitosheleza, yeye mwenyewe anaweza. Ndio maana ukisoma Biblia hautakuta kila Jumapili walipoenda ukanyaga maji ya upako, hawakukuta waliposema mtajimwagia maji ya upako. Hapana, hakuna sehemu, sijaona. Ukisoma ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba, unaisomea mwenyewe. Kulikuwa na kiwete mmoja ambaye alikuwa anakaa kanisani kwa ajili ya kuomba misaada, kwa ajili ya kuomba fedha kwa watumishi wa Mungu. Alikuwa mtu Petro na Yohana walikuwa kila siku wakienda saa 9 kwenda kumwabudu Mungu, kwenda kumwazilisha Bwana. Walipita pale mlangoni, wakakutana yule kiwete, akawaambia, naomba ni msaidie fedha. Wakamwambia hivi, tulicho nacho ndicho hiki. Wakamwambia, katika jina la Yesu simama nenda. Akasimama na akanyanyuka na akamshangilia Bwana.
Kwa jina la Yesu pekee. Ukisoma tena kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 12, imeandikwa pale, jina litupasalo kuokolewa kwalo ni jina moja tu ambalo ni jina lake Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Hakuna mafuta ya upako wala maji wala chumvi, hivi vyote ni sawa na hakuna.
Amen.
Nataka nikwambie hivi vyote unapigika, unaambiwa lete 50,000, lete 70,000, lete 100,000 uuziwe mafuta ya upako, lete 500,000 upewe maji ya upako. Nataka nikwambie umepigwa, umepigika, umepigika, umepigika.